Huko nchini Marekani ambako mgombea wa urais wa chama cha Democratic Kamala Harris amefanya mkutano wake wa kwanza wa kampeni tangu awe mgombea kwa kuanzisha mashambulizi mapya kwa Donald Trump, akisema anajaribu kuirejesha nyuma Marekani. Pamoja na mkutano huo wa jimboni Wisconsin, Sudi Mnette ametukusanyia harakati jumla za kampeni za uchaguzi wa Novemba nchini humo.
Tofauti na mtangulizi wake, rais anayeondoka madarakani Joe Biden, ambaye mara nyingi amekuwa akisitasita na kuzungumza kwa taratibu katika hotuba zake, makamu wa rais Kamala Harris alikuwa akihutubia kwa nguvu na hamasa ambayo ilipokelewa kwa shangwe katika hafla hiyo katika uwanja wa mkutano wake wa hadhara jimboni Wisconsin. Kwa tathmini ya mkutano huu wa mwanzo, wachambuzi wanahisi Harris mwenye umri wa miaka 59 anaonekana mwenye kuongeza matumaini mapya katika chama chake cha Democratic kufuatia Biden mwenye umri wa miaka 81 kujiondoa mwenyewe kwenye kinyang'anyiro hicho baada ya kushiriki mjadala mbaya na Trump uliozusha hofu kuhusu umri wake na uwezo wake wa kiakili. Katika mkutano huo wa hadhara wa Milwaukee, Kamala Harris amesema Trump anataka kuirejesha Marekani nyuma na kuwahoji wahudhuriaji kama wangependa kuishi katika nchi yenye uhuru, huruma na utawala wa sheria au nchi yenye machafuko au hofu na chuki.
And we who believe in reproductive freedom
Na sisi tunaoamini katika uhuru wa uzazi
will stop Donald Trump's extreme abortion ban because we trust women to make decisions about their own body and not have their government tell them what to do.
tutakomesha marufuku ya utoaji mimba ya Donald Trump kwa sababu tunaamini katika wanawake kufanya maamuzi kuhusu miili yao na sio serikali yao kuwaambia la kufanya.
Wakati Biden alikuwa akimchukulia Trump kama kitisho kikubwa cha kidemokrasia, Harris alikuwa na mkondo tofauti wa kibinafsi zaidi kwa kulenga ishara za rekodi yake kama mwendesha mashtaka wa California ambaye alishughulikia kile alichosema kuwa wanyanyasaji na walaghai kama rais wa zamani na mhalifu aliyewahi kupandishwa kizimbani. Kampeni za Trump zimeingia katika msukosuko baada ya Biden kujiweka kando, jambo ambalo sasa linamfanya kuwa mgombea mkongwe zaidi wa urais wa Marekani. Lakini mwenyewe Trump anasisitiza kwamba itakuwa rahisi zaidi kumshinda Harris katika uchaguzi wa Novemba kuliko ilivyotarajiwa kwa Biden. Trump ambaye alinusurika katika jaribio la kuuawa la Julai 13 pia aliwaambia waandishi wa habari kwamba pasi shaka atashiriki katika angalau mdahalo mmoja wa urais na Harris. Wakati huo huo, Rais Joe Biden amerejea katika ikulu ya Marekani, White House, baada ya kujitenga kwa takriban juma zima katika nyumba yake ya ufukweni huko Delaware baada ya kupata maambukizi ya COVID, eneo ambalo aliitumia kutoa tangazo lake lililoshtusha la kujiondoa katika kinyang'anyiro cha urais. Rais huyo wa sasa wa Marekani ametangaza pia kuwa leo atatoa hotuba ya kwanza ambayo pamoja na mambo mengine ataweka wazi kwa nini amejiengua katika kampeni za urais wa taifa lake mahususi kwa uchaguzi wa Novemba.
Ni Sudi Mnette na ripoti hiyo kutoka huko nchini Marekani. Na tunauangazia sasa mzozo wa Mashariki ya Kati, wakati waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu akitarajiwa kulihutubia bunge mjini Washington. Polisi katika mji huo mkuu wa Marekani wamewakamata waandamanaji kadha wanaowaunga mkono wa Palestina. Mengi zaidi ni kutoka kwa Angela Mdungu.
Waandamanaji wanaoiunga mkono Palestina waliingia katika sehemu ya jengo la bunge wakati Benjamin Netanyahu akijiandaa kuyahutubia mabaraza yote mawili ya bunge la Congress leo Jumatano. Waziri mkuu huyo wa Israel yuko Marekani kufuatia mwaliko aliopewa na viongozi wa mabaraza hayo. Polisi wanaolinda bunge hilo wamesema baada ya waandamanaji kukaidi wito wa kuondoka katika eneo hilo, walilazimika kuwatawanya kwa nguvu. Netanyahu atahutubia bunge la Marekani wakati akikabiliwa na ukosoaji mkubwa kutoka kwa rais wa Marekani, baadhi ya wanachama wa ngazi za juu wa chama cha Biden juu ya namna anavyoendesha vita katika ukanda wa Gaza. Netanyahu atatoa hotuba yake akiwa ameambatana na ndugu wa mateka wanaoshikiliwa na kundi la Hamas waliokamatwa katika mashambulizi ya Oktoba 7. Kulingana na ripoti za vyombo vya habari, kiongozi huyo wa Israel anatarajiwa kukutana na makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris. Naye mgombea wa urais wa nchi hiyo kwa tiketi ya chama cha Republican Donald Trump anatazamiwa kukutana na waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu huko Palm Beach, Florida.
Ziara ya Netanyahu inajiri wakati Israel ikialaani makubaliano yaliyosimamiwa na China Jumanne yanayolenga kuliingiza kundi la Hamas katika serikali ya umoja wa kitaifa mara vita vitakapokwisha kwenye ukanda huo. Hayo yakiendelea, mkurugenzi mkuu wa kampuni ya SpaceX Elon Musk kupitia jukwaa la X amesema huduma ya mtandao wa internet imerejeshwa tena katika hospitali moja kwenye ukanda wa Gaza kupitia kampuni yake ya mawasiliano ya Starlink ikishirikiana na Umoja wa Falme za Kiarabu. Akimshukuru Musk, waziri wa mambo ya kigeni wa Falme za Kiarabu Sheikh Abdullah bin Zayed Al Nahyan amesema huduma hiyo ya intaneti yenye kasi kubwa itawezesha maisha ya watu kuokolewa kwa wataalamu wa afya kutoa huduma kwa njia ya video. Wakati huo huo, wizara ya afya chini ya kundi la Hamas imesema kuwa idadi ya watu waliouawa tangu ulipoanza mzozo kati ya Israel na kundi la Hamas ni zaidi ya watu 39,100. Idadi hiyo inajumuisha vifo vya watu 55 vilivyotokea ndani ya saa 24. Mamlaka hiyo imeongeza pia kuwa watu wasiopungua 90,000 wamejeruhiwa ukanda wa Gaza tangu Oktoba 7.
Na kama ndio wajiunga nasi, ni matangazo ya mchana, tupo kwenye uchambuzi hivi sasa. Nchini Kenya hii leo waandishi wa habari wameandamana kupinga ukandamizaji unaotokana na visa wanavyofanyiwa na maafisa wa usalama nchini humo na hasa wanapokuwa wakikusanya taarifa za maandamano. Kulingana nao, karibu waandishi 24 wamefanyiwa unyanyasaji wanapokuwa kazini, hatua inayoibua wasiwasi miongoni mwao kiutendaji. Kuhusu hili na mengineyo, nimezungumza na Victor Bwire, mkurugenzi wa mafunzo kwa waandishi na masuala ya mazingira katika Baraza la Waandishi wa Habari nchini humo. Alianza kwa kuzungumzia madai yao hasa hii leo.
Madai ni kunyanyasa kwa waandishi wa habari na wale maafisa wa usalama. Wakati wote kuna zile demonstrations ama protest katika nchi ya Kenya, tumeona mtindo ambao maaskari wao badala ya kuegezea na kuangalia wale protesters na nini, wao wanaangalia waandishi wa habari ili kuweza kuwazuia kufanya kazi yao. Kwa mara kwa mara wamepiga risasi, wamewapiga wakawaumiza, wakawanyang'anya vyombo vyao vya kikazi, na ile inadhalalisha waandishi wa habari. Kwa hivyo kupiga na kunyanyaza waandishi wa habari wakati kuna maandamano, wanakuwa target ya vyombo, ile violence against waandishi wa habari. Cha pili, ile impunity, kwamba wale ambao wamepatikana, maafisa wa askari wamepatikana na wameshikwa na kamera na wakiweza kuwapiga waandishi wa habari ama kunyang'anya vyombo vyao vya kikazi, kuwapiga risasi na kufanya nini, hawachukuliwi hatua yoyote ile. Sasa kumekuwa na impunity kwamba wanaweza wadhalalisha waandishi wa habari, wanaweza kuwadhulumu na chochote hakifanyiki.
Na unadhani kwa nini?
Hiyo ndio changamoto, hatuelewi ni kwa nini hasira ya maafisa. Manake sisi tunaona na kwamba wanataka kuzuia ile kuwasukuma waandishi wa habari katika self censorship, waogope kufanya kazi yao. Manake kama jana uliona ile vitoa machozi vinapigwa mpaka kwa newsroom ya Nation Media Group. Ile tu ni kuintimidate na kuweka uoga katika waandishi wa habari wasiweze kuangazia accountability, corruption na management issue ambazo zinaathiri nchi kwa hivi sasa.
Na ni wangapi mpaka sasa wameathirika?
Tuko na hesabu ya waandishi wa habari kama 24 ambao wamepitia, wamepata taabu, wamenyanyaswa, wameweza kupigwa, wameweza mpaka ule wajuzi ule mchana amepigwa risasi ya mguu. Kwa hivyo waandishi 24.
Na hali hii inawatisha kiasi gani sasa kiutendaji?
Ile pia ni kwamba tu kuna ile public education pia, manake watu pia hawajui wengine kwamba waandishi wa habari wako pale kuserve watu. Journalism is a public good, si ya mtu fulani. Kwa hivyo hata wale ambao wanaona pengine wanaona waandishi wa habari katika ile angle wamechukua kwenye habari, si wa sheria mkononi mwao kupiga waandishi wa habari. Kuna sheria mwafaka katika Media Council, ama uende kotini uweze kuwashtaki. Uweze kujichukulia sheria mkononi kumpiga mwandishi wa habari kwa sababu unafikiria hajafanya kazi yake vizuri.
Na mlishawahi kutoa tamko kama hili la kupinga ama kulani mashambulizi dhidi ya waandishi wa habari yanayofanywa na maafisa wa usalama? Kwa namna yoyote haya yalishughulikiwa?
Mara kwa mara tukipeana hizi ripoti, tukipeana kusindikiza, huwa sheria nini, hatua haichukuliwi. Ndio kwa sababu leo imekuwa ni kwamba tumuone Inspector General wa polisi na pia ule Director Public Prosecution pia tumemwandikia barua, na hivi tunapanga mpango na ule Permanent Secretary wa Interior kuweza ku raise hiyo maneno kwa that level, na kuna wale ambao wanaendelea kufanya advocacy wataandikia hata UN, the UN Security Council, wataandikia na wale wa SDG Secretariat kuambia kwamba SDG 16A inasema kwamba watu wakuwe na uhuru wa kufanya kazi yao katika ile mazingira ambayo ni mazuri. Kwa hivyo haiishii hapa kwa hivi leo, na kuna wale wanapanga kwenda kotini against individual police officers ambao walipatikana wakigandamiza waandishi wa habari. Haya yashaanza hivi tunavyoongea.
Ni Victor Bwire, mkurugenzi wa mafunzo kwa waandishi wa habari katika Baraza la Waandishi nchini Kenya, alipozungumza nami kuhusiana na visa wanavyokutana navyo wanapokuwa kwenye kazi yao.